Hapana, sina taarifa zozote.
Kwamba
Kiufupi tukiongezea hapo, kocha mkuu wa USM Alger alibainisha Nasri kwamba kuna wachezaji watatu hakuwatumia katika mechi ya hapa Dar es Salaam, lakini mechi ya marejeano atawatumia. Huu mtego. Huu mtego.
Sijaelewa, yani hawa wachezaji watatu
Kuna wachezaji wake nyota watatu hatari hakuwatumia katika mchezo wa Dar es Salaam hapa, lakini kuelekea mchezo wa marudiano atawatumia.
hapa.
Ndio maana nasema huu ni mtego.
Lakini naamini Yanga atakuwa anawajua pia wachezaji watatu. Kwa ajili toka wapo hatua ya nusu fainali baada ya kucheza na Marumo, itakuwa alishaanza kuwafuatilia ASEC
Ya.
Kwa
pamoja na USM Alger kuangalia labda wakifika hatua ya fainali wataenda kukutana na mpinzani wa namna gani.
Ya. Ya.
Kwa hiyo itakuwa wanafahamu vizuri, na hata walivyoshinda mechi yao ya kwanza hapa walikuwa na matumaini makubwa sana kwenda mchezo wa fainali. Na uzuri kwamba mchezo wa mwisho USM Alger ambao walicheza na ASEC, mechi ya kwanza ilimalizika 0-0.
Ya, ya.
Mechi ya pili USM Alger alikuwa na ulazima wa kushinda mchezo wake. Kwa hiyo inawezekana hata USM Alger kwenye mchezo wao wa mwisho wa nusu fainali walitumia kikosi chao chote kwa kutaka kupata alama tatu. Kwa hiyo siamini kwamba walishinda 2-0.
walishinda ngapi ile?
Ya.
Kwa hiyo
2-0 pale kwao.
Ya.
siamini kama Young Africans inawezekana kuna wachezaji wa USM Alger hawafahamu kwa ajili tu hawajatumika mechi iliyopita.
Sasa Kitenge nilimpa jukumu Hans Rafael afuatilie hawa wachezaji ni kina nani.
Ndio.
Hans, njoo hapa bwana.
Njoo tuambie.
Njoo tuambie hawa wachezaji bwana wanacheza nafasi gani?
Umewafuatilia. Na kwa nini wale waacha? Kama kwa sababu hii unajua ni finali nayo hii.
Yeah, kwanza Benchiki kocha wa USM Alger, naweza nikasema alikuwa anacheza mind games. Kwa sababu ukitazama kikosi ambacho kilicheza na ASEC Mimosas mechi mbili zote away na nyumbani, kikosi ndo kile kile ambacho kilicheza na Yanga. Hakukuwa na mabadiliko yoyote. Kwa mfano kama akina Chita katikati ya uwanja walikuwepo, akina Bosolo upande wa kushoto walikuwepo, Urabonye ndo wale wale kwenye defense, Zinedine Beradi alikuwepo, Wareti kwenye kikosi alikuwepo. Kwa hiyo unatazama hakukuwa na mabadiliko yoyote kwenye kile kikosi. Sasa kama kocha tayari alishakufunga kwenye uwanja wako nyumbani, atahitaji pia kukuharibu kisaikolojia. Anakuambia niko na mashine tatu ambazo sikuzitumia, ili wewe uanze kupagawa, ubadilishe approach kuelekea mechi ya pili. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ile ilikuwa ni mind game kuelekea mechi ya weekend inayokuja. Lakini for me Yanga nadhani bado wana nafasi ya kufanya vizuri. Unajua katika mpira wa miguu chochote kinawezekana. Na ukitazama katika mechi ya kwanza, ukiachana na Djigui Diarra na Mayele, wachezaji wengi sana performance yao ilikuwa chini sana. Kwangu mimi nadhani baadhi ya wachezaji walimezwa na homa ya fainali kwa sababu ndo ilikuwa mara ya kwanza wao wanacheza mechi yenye tension kubwa kama ile. Unaweza ukamtazama Baka alikuwa terrible kwenye ule mchezo, muda wote ana slide tu, tackling ambazo hazifiki. Mwamnyeto angeweza kufanya vizuri kwenye ile set pieces ambao walifungwa, anaruka kavile ataki kwenye ile mechi. Aziz Ki katikati ya uwanja alikuwa anapoteza mipira kila wakati. Kisinda ni kama alikuwa anaikaba timu, haumuoni kabisa uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukatazama hata Shuaboy aliingia kipindi cha pili, watu wanamsema Aziz Ki na yeye alikuwa anapoteza mipira always. Kwa hiyo kwangu mimi nahisi kama ile homa ya fainali ilikuwa imewakaba. Sasa unavyoelekea kwenye mechi ya pili, kocha kitu cha kwanza ni kuwashusha pressure wachezaji. Kwamba guys, najua nyinyi ni wachezaji wazuri. Msimu huu tumecheza mechi nyingi sana away kwa performance kubwa dhidi ya Rivers United ambao walikuwa hawajapoteza toka sijui mwezi wa 7 mwaka jana. Tumewafunga kwao goli 2. Tumekwenda away kucheza na Marumo ambao walikuwa hawajafungwa nyumbani, tumewafunga. Najua uwezo wenu. Tunachokifanya sasa hivi ni kushusha pressure, turudi kwenye rhythm yetu, tucheze mpira. And goli la kwanza itakuwa muhimu sana kwa Yanga. Katika zile dakika 30 za kwanza wanahitaji kupata goli ili waweze kuwatia pressure USM Alger, kwa sababu watakuwa wanajua USM Alger kwamba sasa hivi hatuko salama. Yanga wana goli moja kwenye aggregate, tuko sawa. Yanga wanatafuta goli la pili, ngoja na sisi tufunguke tutafute goli la tatu. Ndio pale Yanga wanaweza kupata space wakafunga goli kwa kuta mechi inabadilika.
Kwa hiyo kwa mfano ngoma imeanza pap, Mayele kawaweka goli moja pale.
Inakuwa goli moja kwamba Yanga wanaongoza kwa goli moja.
Inakuwa goli moja. Wana goli moja.
Nilikuwa namsikiliza vizuri Hans Rafael wakati anazungumza.
Sasa wale ndio.
Kuna vitu nakubaliana naye. Unajua wachezaji wa mpira wa miguu Sio bangi kwamba hawa watu wanafichwa.
Kwamba homa ile homa ya finali. Ndio.
Vikosi vyote vinavyoshiriki michuano hii kabla ya michuano kuanza, wachezaji wanakuwa registered na wako kwenye public. Wachezaji wote wanaotumika wako kwenye public, sio tu timu inafahamu, mtu yoyote yule anakuwa na access ya kuweza kujua kikosi chote ambacho kinaanza.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo kwa alichokizungumza kocha wa USM Alger, alikuwa anajaribu tu kucheza na akili za watu, na hii huwa inafanikiwa sana kama unacheza na watoto.
No.
Watoto wadogo na mkubwa mwenzio.
Lakini kama unacheza na watu wazima, watu wanafahamu. Yani hakuna kocha yoyote yule duniani. Pep Guardiola anaenda kucheza finali ya Champions League dhidi ya Inter Milan, kwamba mechi hiyo KDB asianze, Haaland asianze, kwamba kuna silaha, kuna mashine ameziweka pembeni zitaanza kipindi cha pili. Hayupo kocha huyo duniani unless kuna suspension, kwamba kuna baadhi ya key players walikuwa suspended kucheza mechi ya kwanza, then utawapata kwenye mechi ya pili.
Yeah.
Lakini kwamba aliriski kuja na average players so that akitoka hapa akienda nyumbani ndio awe na his best players. Hizo kauli unaweza ukazungumza na watoto na wakakuelewa vizuri, lakini kwa watu wazima it doesn't make sense.
Na uzuri tu ni kwamba tunafahamu kile ambacho Nasreddine Nabi amekuwa akikifanya. Pia naye ni mwalimu ambaye hatabiriki. Leo atakuanzia na Jobu na Kibwana, kesho atakubadilishia, atakuletea na wengine. So hiyo inaweza kwa namna moja ama nyingine ikamsaidia katika kubadilisha kikosi, naye pia wapinzani wasimuelewe Oscar.
Si jana nilikuwa nazungumza hapa kitu kimoja, nilitolea mfano wa Fiston Mayele. Tuliwasikiliza USM Alger wakati wamefika hapa, wakiulizwa kuhusiana na Fiston Mayele wakasema tunamfahamu, tutatengeneza mazingira, sisi hatudili na mtu, tutatengeneza system ambayo itahakikisha kutokuwa na madhara ya Fiston Mayele. Lakini aliwaweka hapo kwa Mkapa. So kuna kumjua mpinzani wako, kuna wewe kuwa na quality ya kudili na ubora aliokuwa nao. Lionel Messi tangu yuko Barcelona, yuko PSG, kila opponent wanaenda kucheza naye huwa wanaweka mipango ya kwenda kumdhibiti na bado wanawafunga. Cristiano Ronaldo vilabu vyote alivyovitumikia watu huwa wanamfahamu na bado wanawafunga. So kuna kumjua mpinzani na kuwa na uwezo wa kumdhibiti.